Kwanza naitwa Dafi Nyandekwa, mshabiki wa Singida Black Stars KF. Kupoteza kwa mechi sisi mashabiki kama mashabiki tumeumia kwa sababu hii mechi ilikuwa sio ngumu kwetu, maana hii mechi ilikuwa ya kwetu zaidi ya kujidhihirishia kwamba tunasalia ligi kuu, lakini matokeo yamekuja ndivyo sivyo. Kwa sisi kama mashabiki hakika tumeumia. Sisi tukihitaji matokeo haya. Kwa hiyo sijui, kwa sababu unapokuja kukutana na Mtibwa usije ukategemea kwamba kuna lale mama hapo. Huenda ukashangaa ukaicheza playoff ambaye ilikuwa kwetu ilikuwa ni ngumu. Dodoma Jiji leo mechi imeonekana kabisa dhahiri shairi kwa watu wataalamu wa mechi wanaweza kusema majirani wamebebana, ila kwa sisi mashabiki tunaumia, viongozi wao wanafurahia, ndio hivyo, lakini inatupunguzia hali ya morali ya kuipenda timu na kuisupport. Kwa sababu gani? Tunazungumza mashabiki wamekuja nyumbani leo, tumeacha mechi, kuna mechi mengi leo yalikuwa yanapigwa, lakini tukasema haiwezekani sisi kuta timu ya nyumbani ipo kwenye huko ndio tukaisupport. Lakini kwa mechi leo walioionyesha dhahiri shairi, yani unaonekana kabisa hii timu leo wamebebana. Sasa kwa staili hii hatutafika mbali, hatutafika mbali kabisa. Mwalimu tunamwambia kwamba kwa mechi inayofuata asifanye masiara, asifanye masiara. Hii ndio mwisho wa lala kulala kwa buriani, ama zake ama za wachezaji. Huu muda ni wa lala salama. Huwezi ukategemea labda unaweza kuchukua matokeo kirahisi kwa Mtibwa. Mtibwa sasa hivi hana cha kupoteza, atakuja kupambana. Kwa hiyo aweke kikosi bora ambacho kinajua dhahiri shairi kitaenda kumpa matokeo. Kwa sababu sasa nikiangalia, yani leo wachezaji wameenda national team wakina Maruf Shukeni, Alves Rupia, Duke Abuya na bado wengine wanaondoka kama wawili. Endapo kama atafanya uzembe, hakika playoff inatuhusu. Na playoff haina lele mama. Unaweza ukasalia au usisalie. Kwa hiyo mwalimu ajipange, asifanye utani hiyo tarehe 28. Endapo kama atafanya hayo, basi yeye tutamkutia huko Mtibwa nyumbani kwao.